Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inavyowajali, inavyowathamini watoto wa kike, tunashukuru sana. Mko hapa shuleni kwa ajili ya kusoma tu, si vinginevyo. Mambo mengine msiyafate. Mko hapa kwa ajili ya kusoma tu. Taifa lenu linawategemea sana. Humu kila mtu ana ndoto yake, si ndio? Ukimaliza unataka kuwa nani?
Dokta.
Unataka kuwa dokta. Ukimaliza unataka kuwa nani?
Engineer.
Engineer. Ukimaliza unataka kuwa nani? Dokta. Ukimaliza unataka kuwa nani? Nurse. Ukimaliza unataka kuwa nani? Engineer. Kila mtu ana ndoto yake, si ndio?
Ndio.
Naomba mtimize ndoto zenu. Mwache kudanganywa. Shule hizi zinajengwa kwa gharama kubwa sana. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inawathamini sana watoto wa kike. Ndio maana inahangaika kutafuta wafadhili kujenga majengo kama haya. Wenzenu si wana shule mbaya, sio kama hii, si ndio? Kwa hiyo kwa shule hii nzuri na elimu yenu iwe nzuri, muongoze kitaifa, si ndio? Ninawasihi sana mama zangu, watoto wangu, wajukuu zangu. Nitarudi tena hapa. Kila mwaka nitakuwa nakuja kuangalia form 1 mko wangapi, mleme form 2 mtamaliza wangapi, mpaka form 4 mkimaliza, kama bado niko hai nitakuwa nafuatilia. Kwa hiyo salamu zenu kutoka kwa rais wenu ambaye ni nani?
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan. Makamu wa rais ni nani?
Philip Isdor Mpango.
Philip Isdor Mpango. Waziri mkuu ni nani? Waziri mkuu ni nani? Kassim Majaliwa. Naibu waziri mkuu ni nani? Naibu waziri mkuu ni nani? Naibu waziri mkuu ni nani? Doto Mashaka Biteko. Hongereni sana. Shule za wasichana ni ukombozi wa watoto wa kike. Watoto wa kike wana vishawishi vingi sana. Hongera sana mama kwa kuliona hili. Na kila mahali tunapoenda kwenye ziara tunawaambia halmashauri at least kila wilaya iwe na shule ya wasichana. At least form 1 mpaka form 4 msichana anakuwa ameshakomaa akili. Akienda form 5 na 6 akili ana maamuzi yake mwenyewe. Vishawishi vingi. Msichana kutembea kilomita 10, 5 kwenda 5 kurudi kila siku. Form 1 atamaliza, form 2 ndio huwa mbaya sana. Watoto wengi wa kike wanaishia form 2. Maana huwa ndio kama wamechochewa sijui nini. Kufika form 3, form 4 kwa kweli huwa ni mtihani mgumu sana. Kwa uamuzi huu wa mama kuona watoto wetu wa kike walivyokuwa wanaangamia, watoto 65 kwa mwaka ni wengi mno kupata mimba. Kwa hiyo nishukuru sana jitihada zako Mheshimiwa Mbunge, jitihada zako ndio zimezaa haya matunda. Tunaomba sana na hiyo form 5 na 6 ikishakamilika hapa, watoto wa kike watakuwa na ukombozi mkubwa sana, na taifa linawategemea sana. Bila elimu hakuna kitu. Bila elimu hakuna kitu. Utafuga mtoto wako mzuri, lakini kama hana elimu utakaa naye tu hivyo. Sana sana utaambulia ng'ombe, na siku hizi ni bahati hata ng'ombe kuzipata.